Steve Nyerere ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya Mama Ongea na Mwanao. Pale tumezungumza naye pia kwa upande wake, kwa sababu pia tumeona kupitia page yake ya Instagram amepinga vikali kuhusiana na kauli ambayo imeweza kutolewa na kutamani haki ya binti iweze kupatikana haraka inavyowezekana, sio, unanielewa, ili iwe fundisho pia kwa vijana wengine ambao wanafikiria au wanataka kufanya kitendo kama ambacho vijana wale wengine waliweza kufanya na vitu kama hivyo. So Steve Nyerere tuko naye kwenye Newsbeat, anatuchana kuhusiana na jambo hili hapa ambalo limeweza kuteka hisia za watu wengi kupitia mitandao ya kijamii.
Kwanza sio jambo jema. Nadhani kulikuwa kuna ukurupukaji tu wa kutoa statement, kwa sababu tukifanya hivyo tunaruhusu watu wengi wafanye vitu vya ajabu. Mwanamke ni mwanamke wa kuheshimiwa, mwanamke ana sifa zote, na hasa kipindi hiki ambacho sisi. Namba moja. Namba mbili, nimelipongeza jeshi la polisi kwa maamuzi walioyafanya ya haraka iwezekanavyo kutengua uteuzi wake. Lakini pili, natamani sasa yaje maamuzi sahihi yenye kumpatia haki yule binti, lakini iwe komesha kwa wengine kutokufanya kitendo kama hichi. Maana imekuwa sasa inazoeleka, mtu anabaka tu Mnoya, kesho yuko uraiani, mtu anabaka tu, kesho yuko uraiani. Tena isitoshe anabakwa na watu watano, alafu tunasema kwamba yule alikuwa kama kahaba kahaba. Kwa hiyo tusichukulie hivi vitu rahisi. Kwenye jamii vina image kubwa mno na vinaharibu mustakabali wa taifa letu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, tunaomba vyombo vya usalama vilichukulie hii kama ajenda kubwa ya kuhakikisha inakuwa suluhisho kwa wengine wasifanye jambo la kinyama kama hili. Ni waombe tu wasanii, tunaposema msanii ni kioo cha jamii, jamii yenyewe ndio hii ya hawa wananchi, ndio wapenzi wetu, ndio mashabiki wetu. Sasa tusipojitokeza kutetea haki zao, tusipoweza kutetea maisha yao, unakuwa bado sio msanii kioo cha jamii. Haya yanayofanywa tunatakiwa wasanii tukemee, kwa sababu tunajenga taifa moja, taifa lenye amani na utulivu. Kazi yetu ya kusema msanii ni kioo cha jamii ni kazi kama hii ya kusema hili hapana, hili ndio, hili ewa. Kwa hiyo ndio kazi ya msanii kioo cha jamii, na jamii yenyewe ni hii ambayo tunataka itendewe haki. Tunataka jamii itembee ikiwa na furaha. Hatutaki itembee na jamii ambayo kila ikipita inasikitika, haina furaha. Sio taifa, hatujazoea hivyo Watanzania. Kwa hiyo niwaombe wasanii wengine wapaze sauti na wao ili haki ya wananchi wetu ipatikane, hususan haki ya mtoto wa kike.
The Switch.